Yamebadilika, mifumo yetu ya maisha nayo imebadilika, na taratibu za maisha ya kila siku nayo imebadilika. Maisha sio kama zamani tena, wala sio kama usiku ule wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 wakati tukiupokea mwaka mpya wa 2020. Kila kitu kimebadilika. Dunia imejaa hofu. Wanadamu wamejaa hofu. Hofu inayosababishwa na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kutokana na ugonjwa huu wa korona, kila mtu amekuwa akijiuliza maswali lukuki. Hii korona ni nini hasa? Inasababishwa na nini? Dalili zake ni nini? Na mambo mengi mengi mengi. Kutokana na maswali haya, hofu hizi, sasa hivi kila mtu anajifanya ni mtaalamu wa afya. Anajifanya kwamba anajua kutoa majibu sahihi ya kile ambacho kimewajaza hofu wanadamu. Tunafanyaje sasa? Sisi Azam TV tumekuja na jambo letu. Tumeamua kukuletea kipindi maalumu kitakachokuwa kikitoa majibu sahihi juu ya maswali mengi sana ambayo wewe mtazamaji umekuwa ukijiuliza kuhusiana na ugonjwa huu wa korona. Majibu haya yatatolewa na wataalamu wa afya waliothibitishwa na serikali, ili tu majibu unayoyapata yawe ni sahihi, yaweze kukusaidia kutoa hofu ambayo umekuwa ukiishi nayo kwa muda mrefu. Kukuendeshea kipindi hiki ambacho kinaitwa Nini Corona ni mimi Sofia Mgaza, lakini sitakuwa peke yangu. Katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone, na leo studio katika kipindi chetu hiki tunaye mtaalamu Daktari Paul Kazioba kutoka NIMR ambaye atakuwa hapa kwa ajili ya kujibu maswali ambayo wewe mtazamaji umetutumia. Karibu sana, ungane nami toka mwanzo mpaka mwisho. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Wananchi wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana, na sasa ni wakati sasa wa kuweza kuyajibu hayo maswali ili hofu ambayo imetawala kwa Watanzania iweze kutoka.
Najua. Yeah. Sawa.
Na moja kwa moja sasa tuende kwenye maswali ambayo yameulizwa.
Ndio.
Kuna Mtanzania mmoja ameuliza kwamba mbona hatujasikia tiba asili ikifanikiwa katika magonjwa mengine yatokanayo na virusi kama ukimwi? Na msingi wa swali hili ni kwamba sasa hivi tumesikia kwamba kuna tiba mbalimbali za asili zinatangazwa kwamba zinaweza zikasaidia kutibu virusi vya korona. Sasa nauliza, mbona hakuna tiba za asili ambazo zimekuwa zikisaidia kufubaza magonjwa kama vile virusi vya ukimwi?
Ya, asante sana Sofia. Naomba tu kwanza nianzie na historia fupi sana. Matumizi ya tiba asili yamekuwepo tangu historia ya mwanadamu ilivyoanza. Naomba ieleweke hivyo kwamba tiba asili imekuwepo na itaendelea kuwepo kwa sababu ni kitu ambacho kinarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na naomba pia niseme kwamba kwa Afrika na mataifa ya Asia na pengine mataifa mengi tu, zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wanatumia tiba asili, na pengine zaidi ya asilimia hiyo niliyohitaji wanatumia tiba asili pengine kwanza kabla ya kwenda kwenye tiba rasmi. Au kuna asilimia nyingine kubwa tu ambayo watu wanaenda kwenye tiba rasmi lakini wakati huo wanatumia tiba asili.
Mbadala.
Yeah, hayo mambo kwenye kitaalamu, kwenye utafiti tunaita tabia za kibinadamu za kutafuta huduma za afya. Na sasa kuhusu maradhi ya virusi ya aina nyingine zaidi ya corona. Virusi vimekuwepo na maambukizi ya virusi yamekuwepo
Na virusi vya aina tofauti tofauti.
kabisa, vipo. Na mfano mafua, tuanzie tu na mafua. Mafua yanasababishwa na virusi vya influenza ambayo ni strain tofauti tofauti.
Ni kweli.
Lakini historia inaonyesha kwamba sisi ambao tumekuwa huko vijijini na hata mjini, watu wamekuwa wanatibiwa kutumia tiba asili. Lakini je, kwenye tafiti sasa, kwenye taasisi rasmi kama NIMR na taasisi zingine kama Chuo Kikuu Muhimbili na vyuo vikuu vingine, je, tumeshawahi kufanya tafiti zozote zinazolenga kupambana na virusi vya aina nyingine zaidi ya corona? Maana leo tunaona vitu vinaibuka, vinaibuka, vinaibuka.
Yeah.
Niwakumbushe tu Watanzania na watazamaji wetu kwamba mwaka 2003 wakati huo ARV hazikuwepo nchini na nchi nyingi duniani, especially Africa ambako maambukizi ndio yalikuwa mengi, kulikuwa kuna ARVs. Kwa hiyo watu waliokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi wengi wao walikuwa wanatibiwa na waganga wa tiba asili.
Na tiba za asili.
Lakini kwa yale magonjwa nyemelezi Ndio walikuwa wanatibiwa kwa tiba za hospitali.
Hospitali.
Na wakati huo mwaka 2003 nakumbuka miradi ya kwanza mikubwa miwili ya serikali kupitia kamisheni ya ukimwi, TACAIDS, tume ya kudhibiti ukimwi. Miradi miwili, moja ilienda Muhimbili, chuo kikuu cha Muhimbili kwa taasisi ya tiba asili, na mradi mwingine ulienda kuna NGO moja inaitwa Tanga AIDS Working Group, iko Tanga, iko pale Bombo, ndani ya Bombo. Walipata fedha hizo kwa ajili ya kufanya utafiti juu ya tiba asili inayosaidia wagonjwa kufubaza nini virusi. Au wakati huo walikuwa wanatumia CD4. Kwa hiyo mganga kienyeji akiwa akimpa mtu ile dawa yake, akienda hospitali kwenye kliniki wakimpima CD4 zimepanda, watu wanasema hii inatusaidia. Kwa hiyo hizo zilikuwa tafiti za mwanzo kabisa zilizolenga kwenye tiba asili.
Na ndio maana wakati huo pia tulikuwa tunasikia kwamba mganga fulani anatibu ukimwi, anatibu virusi vya ukimwi.
Yeah. Umeona? Ndio.
Kumbe zilikuwa zikiongeza CD4.
Yeah, kuna baadhi yao. Of course kulikuwa na baadhi yao walikuwa kidogo wafanya biashara, lakini walikuwepo. Mimi nakumbuka kwa mfano Tanga, mimi wakati huo nilishiriki kama mtafiti msaidizi mwaka 2003. Tulikuwa na herbalist Tanga wawili, dawa zao zilikuwa zilikuwa zinasaidia sana. Na mwenzetu mmoja Nimri na alifanya PhD ya baadhi ya miti hiyo na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tafiti zimekuwepo, lakini sasa tafiti inavyoendelea na uvumbuzi mwingine ukitokea, obviously sasa kwa level fulani inaathiri tafiti za eneo kutokana na gharama.
Okay. Za nyuma, yes, ni kweli.
ARV zilikuja. ARV zilipokuja tayari zikaanza kuwa na tija. Kwa hiyo tafiti za ukimwi zikaendelea, lakini bado na zinaendelea mpaka sasa hivi, lakini matokeo yake bado.
Na hazikuwa katika kutafuta sa dawa gani ambayo itakuja kuwa suluhu za virusi hivyo, kwa sababu tayari ARV zipo.
ARV zipo. Kwa hiyo tayari mtazamo ukawa umebadilika, kwa sababu tayari angalau unafanya utafiti huu huku kuna suluhisho kwa level fulani. Lakini awali kulikuwa hakuna suluhisho. Kwa hiyo tafiti kwa kweli zilikuwa zinafanyika kwa bidii kubwa sana. Mimi nilishiriki kwa miezi 6, lakini nakumbuka hiyo miezi 6 kabla sijaondoka kwenda masomo zaidi, tulikuwa tumefanya kazi moja kubwa sana. Yes. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba tafiti zimekuwepo, lakini labda kwa awamu hii, kwa sababu hili janga limepiga dunia yote, nadhani speed imekuwa kubwa na bado ni kubwa zaidi.
Sasa swali lake la msingi kusema mbona hawajasikia kwamba kuna tiba hizo asili zilizofanikiwa wakati ule? Sasa tukipambana juu ya kuona namna gani tuna
Nadhani ilibaki kuwa kwa level ya wanasayansi
au utafiti ulikuwa hujafikia mwisho.
utafiti ulikuwa hujafikia mwisho, lakini pia bado tafiti zinaendelea. Unajua tafiti zinachukua muda mrefu. Na kama nilivyosema awali, ukishakuwa na dawa tayari ambayo inafubaza virusi vya ukimwi, maana yake una reference. Kwa hiyo unapofanya utafiti unachokipata huko, hata kama kilikuwa inafanya kazi kwa level fulani, kama kiko chini ya standard care, hii dawa ambazo zinatumika sasa hivi, maana yake ni kwamba bado unahitaji kufanya utafiti zaidi. Mathalan, kusingekuja ARV miaka hiyo mwanzoni mwa 2000, maana yake ni kwamba zile tafiti za wakati ule naamini kabisa sasa hizi tungekuwa na kitu.
Tungekuwa na dawa.
Tungekuwa na kitu. Lakini kwa sababu unaona corona kwa sababu kila mtu anahangaika, kila mtu anapambana kushoto kulia huku na kule. Kwa hiyo unaona tunafikiria kwa haraka, tunashirikiana wenzetu, taasisi zote sasa hivi tunazungumza kwa pamoja tuendeje. Matokeo mnayaona tayari, tunakuja na proposal leo, kuna hiki tujaribu hiki, tujaribu hiki, kwa sababu sasa hivi hamna baba hamna mama utakayesema tamkimbia yeye angalau na kitu hiki hapa atanisaidia. Kwa hiyo
Kwa hiyo hicho unachokisema ni kwamba hata ikitokea basi wakati mnaendelea na utafiti juu ya kujua ni dawa gani itakao kuja kusaidia kutibu virusi vya Corona au kinga, dawa ikipatikana utafiti utaishia hapo hapo.
yeah. No, utafiti utaendelea kwa sababu virusi wanabadilika. Hii corona hii tangu imeanza ilipotangazwa mara ya kwanza mwezi wa 12 huko Uchina, tayari kuna strain kadhaa, kwa sababu tumeona kuna strain A, B, C, lakini naamini kuna sub strains ziko huko ndani.
Ukisema strains na unamaanisha aina
Strain yani kirusi hicho hicho cha hicho, lakini kinakuwa kinabadilika badilika, kwa unapata
kama kiaina fulani cha kwanza.
cha pili, yani una moja A, una moja B, una moja C, hivyo hizo ni strains tofauti, kinabadilika badilika.
Na kila kimoja kikiwa na tabia zake.
Kwa hiyo sasa maana yake ugunduzi au utafiti wa dawa lazima uendelee. Kilichokuwa kinafanya kazi kwa strain moja A, inawezekana huyu kirusi akibadilisha tabia yake kidogo tu akatengeneza A1B au moja B, dawa yako inaweza kujikuta haifanyi, haina ufanisi mkubwa kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo lazima utafiti uendelee. Na ndio maana hata kwenye HIV pamoja na ARV zipo na nini, kila siku utafiti Unaendelea. Yes.
Okay, ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji ambaye umeuliza swali lako kwamba mbona hujasikia kwamba dawa za asili zimetangazwa za kuweza kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, daktari amesema hapa tafiti zinaendelea, lakini kwa sababu tayari ARV zilikuwa zimeshaingia kidogo mambo yakaslow, lakini haimaanishi kwamba utafiti umesimama.
Ndio.
Tafiti bado zinaendelea.
Tafiti bado zinaendelea. Ni mimi na rafiki yangu ambaye ndio mkuu wetu wa idara ya utafiti wa tiba asili NIMR. PhD yake alifanyia kwenye virusi vya ukimwi, ila miti dawa ya Tanzania ambayo mimi nakumbuka nilishiriki kwenye utafiti wa awali mwaka 2003. Yeye alikuja kufanyia PhD miaka pengine si minne si mingapi mitano baadaye. Na hiyo kazi bado inaendelea mpaka leo. Yeye amefikia alipofikia, lakini kazi bado inaendelea. Kwa sababu lengo kesho na kesho kutwa unaweza kugundua dawa bora zaidi ambayo ina kiwango cha chini cha sumu na ikatoa nafuu kubwa, pengine badala ya kunywa kila siku mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi akanywa mara moja kwa mwaka. Na ndio kitu ambacho watafiti tunajaribu kufanya kwamba dawa kunywa kila siku zinachosha. Tunajua kwamba sasa tufanye nini ili dawa tupate dawa ambayo itamfanya huyu ndugu yetu ambaye anaenda anakunywa kila siku na kila baada ya mwezi anaenda akachukua dawa zake akae nazo.
Anatumia.
Tufanyeje ili huyu bwana akinywa mara moja kwa miezi 6 basi.
Okay.
Kwa hiyo kwanza itaboresha compliance, kwa maana mtu ataendelea na matibabu, ataendelea na shughuli zake, ile hofu nayo itapungua. Kwa tafiti zinaendelea.
Oh, vizuri sana. Sasa kwa sababu tunaongelea ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya Corona.
Ndio.
Dalili kuu za mwanzo ambazo zinatajwa ni mafua, kwamba utapata mafua makali, utabanwa, utapata na kikohozi, utabanwa na nani na pumzi, utashindwa kupumua vizuri. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Kwa mfano huyu Winfrida Msindo anauliza kwamba kuna tofauti gani kati ya mafua ya kawaida na mafua ya Corona, kwa sababu sasa hofu imetanda, mtu akiumwa mafua tu kidogo anahisi kwamba ana Corona. Sasa ukikutana na wataalamu wa mtaani wanakuzidishia hofu, sasa hofu juu ya hofu inakuwa ni shida. Nini tofauti ya mafua ya kawaida na mafua ya Corona?
Kwanza nataka niseme mafua ya kawaida bado yapo. Na yenyewe yana mzunguko wake. Wote tunajua kwamba kuna miezi fulani ikifika kuna mafua, wanashangaa na mafua. Haya mafua ya kawaida bado yapo. Hilo la kwanza. Na sasa na dalili za Corona sasa za jumla. Wewe nizungumzie dalili za jumla kwa sababu huyu kirusi naye bado anavuruga wanasayansi, anatuchanganya. Leo dalili zitajionyesha namna hii. Kesho mgonjwa wa pili atasema mimi ilianza hivi. Mgonjwa mwingine atasema mimi niliona hiki kitu. Mwingine. Kwa hiyo dalili za Corona za jumla nitazizungumzia. Haya mengine yanaibuka kadri muda unapozidi kwenda.
Kusonga mbele.
Kwa mfano kama Win amesema Winfrida alichokisema ni kweli, na kumekuwa na woga sasa hivi mtu akipata mafua ya kawaida sasa anasema Corona.
Winifred. Corona hii.
Sasa naomba tu niseme kwamba mafua yapo kwanza. Mafua yapo. Dalili somehow maeneo fulani zinatofautiana. Kwa mfano kuna watu wanapata mafua. Mafua ya kawaida lazima makamasi haya. Vikamasi vyepesi, vikusumbue vile, na kahoma kidogo, wakati mwingine wengine hawapati homa.
Yanakuja baadaye mazito.
Ya pua kuziba na nini. Lakini kitu kimoja kikubwa, ule uwezo wa kunusa kitu haupotei.
Haupotei.
Mafua yapo, kama pilau inapikwa jirani utaisikia. Hilo kwanza. Tofauti ya kwanza kwamba mafua ya kawaida kamasi zitatoka. Lakini ile kupoteza harufu utapoteza.
Uwezo wa kunusa haipotei.
Hamu ile testi, ile ladha ya chakula itapungua, lakini haitapotea kabisa. Nataka nachukua hizi dalili za jumla kwamba harufu utaendelea kuisikia pamoja na mafua, hata kama pua moja itaziba lakini nyingine utasikia.
itafanya kazi.
Lakini pia ladha ya kula pamoja, utasema bana, hii mafua yamenibana, hata hamu ya kula sina. Hamu.
Hawezi kupoteza hamu ya kula.
Ladha, ladha itakuwa pata kidogo.
Kidogo.
Yes. Sasa Corona kwanza haina mafua ya kutiririka. Kama yapo basi labda ni coincidence kwamba kuna kitu kingine pia, labda na mafua vile vya kawaida vilikuwepo, kwa sababu virus wa mafua tunao tu. Sasa hiyo na harufu, kitu kingine kikubwa, mtu anapoteza ile harufu, yani kama kuna perfume hapa huisikii hata iwe kali vipi, hata hawasikii harufu. Lakini kitu kingine ambacho kinajitokeza kwa wagonjwa wengi, wahanga ambao wamepona, Acha za kusoma hizi za wenzetu, lakini wahanga ambao tuko nao sasa wamepona, wamerudi nyumbani. Wanakwambia alipoteza kabisa ile ladha ya chakula, yani anakuwa anakula kama anakula tu vitu ambavyo
hawezi kujua anakula ndizi au anakula mihogo, anakula kitu gani.
Sasa mafua ya kawaida ladha haishagi 100%. Utasikia tu kwamba hii ni ndizi.
Ni ladha ya chakula fulani.
Kuna homa ambazo ni homa kali na zinakuja na yani zinakuwa zinakuja na kupotea hiyo. Na homa zake mtu anakunywa painkillers hizi Panadol na nini, lakini baada ya muda mfupi inarudi.
Hiyo ni kwa corona sasa.
Corona. Ya mafua mengine mtu akinywa Panadol homa inaweza ikatulia hata kwa masaa kadhaa, hata 6. Labda tu awe na kitu kingine, ukiweka mafua na kitu kingine
Kingine kaziada.
Alafu kuumwa kichwa, mafua ya kawaida pia kuna kuuma kichwa Yakikubana sana.
kama yakikubana sana.
Sasa corona mafua yake unayasikia huku ndani. Unasikia flu lakini Huoni Zinatoka kama zitoki.
iko ndani kwa ndani. ikitoka kwa nje.
Lakini pia koo linakauka na pia unapata vidonda
vya koo.
Sasa sitaki kusema kwamba kila kidonda cha koo ni corona. Sasa jambo la msingi ambalo naweza nikasisitiza ni kwamba ukiona dalili hizi hata ya mafua ya kawaida, nenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilichoko karibu na wewe. Kwa sababu daktari au clinical officer atajua tu kwamba hii ni dalili hizi, sio hii, hii ya kawaida, atakutibu. Lakini kwa dalili moja ambayo nimeisikia kwa watu wawili watatu, watu wanaumwa sana mgongo.
Mgongo.
Hiki ni kitu ambacho nadhani hata sisi watafiti itabidi kwenye mijadala yetu tutakifanyia kazi. Hii nimewasikia watatu. Na mmoja nilikuwa naongea naye kwa simu, jamaa yangu mmoja hivi. Anasema bwana, mgongo ulikuwa unauma vibaya sana. Kwa hiyo lakini ukiangalia kwenye machapisho, majarida ambayo tumesoma dalili, mgongo haupo.
Haupo kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajitokeza kwetu huko Afrika, pengine Tanzania.
Kitu kipya kabisa.
Kwa hiyo ukipata mafua ya kawaida hiyo hamna. Kwa hiyo kuna dalili ambazo somehow zinakutana, kwa mfano headache kwa mbali, homa, lakini homa ya corona ni kali na inasikia dawa kwa muda fulani, baadaye inarudi haraka sana. Ndio.
Okay. Kwa hiyo yale mafua ya kawaida ulikuwa unakaa tu siku 3 siku 4, mafua yameisha yenyewe.
Yes.
Lakini mafua ya corona unakaa nayo muda gani?
Yeah, sasa hii mafua yanayosababishwa na kirusi cha influenza ni siku 2, 3, 4, labda uwe na matatizo mengine kama nilivyosema, kama una matatizo mengine kinga imeshuka, of course yatakusumbua kwa muda. Lakini severity, yani ukali wake sio kama hii. Hivi virusi ni vibishi. Kwa sababu kwanza vikikushambulia mpaka uanze kupata dalili za awali ni kuanzia siku 4, 5 mpaka 7 mpaka 14. Inatofautiana kati ya mtu na mtu. Nchi zingine zimekuwa naweka watu karantini mpaka siku 21 kwa sababu kila siku tunajifunza jambo jipya kuhusu huyu kirusi mpya. Yes. Sasa kuna watu wanapata dalili kali ya zile ambazo tunazizungumza hapa, na kuna watu wengine wanapata kidogo mild symptoms. Wengine wanapata kabisa ile severe yani. Kwa hiyo sasa dalili zinatofautiana tofautiana kadri ya mtu na mtu.
Aha, na kuna watu wengine unakuta wanaumwa mafua muda wote wa mwaka. Hao ni vigumu pia sasa kujua kama sasa nina maambukizi ya corona au vipi, kwa sababu dalili ulizozitaja zinaenda zinabadilika badilika na zinatofautiana kati ya mtu na mtu.
Yeah. Sasa kitu cha msingi ambacho sasa kimekuwa common kwa wahanga wengi ambao wamepona, ambao Mungu amewajalia wamepona, na kwa kweli wanatupa hata sisi ile kwamba matumaini, kumbe tunapambana. Kuna watu wana allergy. Sasa Kiswahili cha allergy hapo sikumbuki. Lakini wana allergy. Akipata tu kavumbi kidogo mafua.
Amepata mafua.
Sasa hiyo ni tofauti. Atakuwa na mafua hiyo, lakini na mafua ya namna hiyo mara nyingi hawapi hata si homa au kichwa kuuma na nini.
Hayawapi homa ya wanaishi nayo tu, yanakuwa ni sehemu ya maisha yao.
Lakini ukishaanza kuona unapata mafua ya namna hiyo, alafu kuna wakati ukiongea nao wanakuambia unasikia huku ndani kama pua huku ndani kwenye zimekauka, kuna vitu vimekauka.
Kupata homa.
Na pia unaanza kupoteza sense ya harufu. Hapo sasa usichukulie kama ni yale mafua ya allergy uliyozoea.
Lazima itakuwa ni mafua ya corona.
Tafadhali nenda haraka sana kapimwe.
Winifrida, umesikia ambacho ametoka kukisema daktari hapa. Mafua yanayosababishwa na virusi vya corona yana sifa za kipekee kwa sababu unapoteza hamu ya kula, unapoteza ladha, Huwezi kunusa tena, na sifa nyingine lukuki ambazo daktari amezisema. Sana moja kwa moja mtende kwa Bakari Machaku. Yeye anasema ni sifa zipi za kipekee sasa za virusi vya corona tofauti na virusi vingine?
Okay, kwanza tumesema moja awali kwamba hivi ni mtu akipata maambukizi dalili zake zinachukua kama siku 4-5 kuanza kujitokeza.
Kujitokeza.
Yes. Lakini ukilinganisha na mafua mengine, nikikaa na mtu mwenye mafua hapa pengine kuna wengine ndani ya masaa 4-5 tayari. Kwa hiyo hawa virusi wengine wa mafua ya kawaida haya ambayo tumeyazoea, wao wana act haraka sana. Lakini pia inategemea na biolojia ya virusi vyenyewe. Virusi hawa mafua ya kawaida biolojia yao iko tofauti na kirusi huyu. Huyu kirusi wa sasa biolojia yake tofauti sana na hao wengine. Kwa hiyo hiyo peke yake nayo inamtofautisha kati ya kirusi wa mafua ya kawaida na mafua ya corona.
Ukisema biolojia yake ni tofauti unakuwa unamaanisha nini?
Yani sasa ni sayansi ya ndani sana, lakini huyu influenza ana kwenye layer ya juu ana layer mbili za aina mbili tofauti za protini ambazo hizo ndo zinamsaidia sasa kufanya mambo yake. Yani kuforce mwili kufanya hiki, ulianza kuzaana kwa wingi na unaanza kupata homa. Lakini hizo protini hizo ndo zinaofanya mwili ujue kwamba huyu kirusi japokuwa alikuwepo sasa kabadilika, ameamua kuwa mkali, mwili unaanza kupambana naye. Na ile homa unaisikia si headache, ni kwamba mwili wako sasa umeanza kupambana na kirusi. Kwa hiyo unakuonyesha kwamba kuna kitu kigeni kimeingia mwili kinataka kiutoe. Sasa yeye ana hizo protini aina mbili. Lakini huyu kirusi wa corona COVID-19 yeye ana layer hii moja, hiyo glycoprotein ambayo sasa kwenye hizi picha mnaziona hiyo protini wanaonyesha kama vitu kama vidole hivi ambavyo vimechanua.
Moja.
Kile kispike kile ndio kina hiyo protini. Na hiyo ndio sehemu ambazo inamsaidia kuanza kujishikiza kwenye maeneo ya seli ambazo zinamkubali kujishikiza. Na hiyo ndio inafanya sasa aanze kupeleka hiyo message na kuleta shida mwilini. Kwa hiyo ninaweza nikaongea sayansi ya ndani sana, nadhani watazamaji wetu watapotea. Lakini tofauti kubwa ni hiyo kimaumbile, lakini pia namna ambavyo kirusi kinaanza kuleta shida mwilini kuna tofauti kidogo. Lakini pia na seli ambazo kirusi wa corona anaenda kujishikiza huko kwenye mwili ni tofauti na seli ambazo kirusi mwingine anajishikiza. Yes.
Na sasa tukiwa tunamwangalia kirusi huyu corona na sifa zake.
Ndio.
Sofia Makala kutoka Mwanza yeye anauliza kwamba ni sehemu gani ambazo kirusi corona kinakaa? Je, ni kwenye maji maji tu au mpaka kwenye hewa? Maana sasa tunaambiwa tuvae barakoa, hofu inakuja, je, ina maana kumbe hata hewa tunayovuta nayo ina virusi vya corona, daktari?
Hili swali zuri sana hili. Ni swali zuri sana. Kabla sijalijibu niseme tu kwamba juzi governor wa New York Andrew Cuomo alipokuwa anatoa ile anazungumza na media kila siku kama ratiba yake ilivyo jioni, alisema tunaona sasa maambukizi mapya New York ni ya watu ambao walikuwa kwenye lockdown, walikuwa ndani. Lakini sasa kwa hiyo walipokuwa ndani waliamini kwamba walitoka kabla kwa hiyo sasa lakini tangu maambukizi yaingie New York ni muda mrefu, lakini sasa hawa saizi ndio wanapimwa wanaonekana positive.
Walikuwa salama.
Sasa hilo nalo linaleta maswali. Kwa hiyo kumjibu anaitwa nani, Neema? Sofia Makala.
Sofia Makala.
Maji maji yanayotoka kinywani na mucus, makamasi, yanabeba virusi vingi sana, kwa sababu hii kuanzia mdomoni, puani kwenda mpaka kwenye mfumo wa hewa kuna connection. Sasa kwa mfano mtu akikohoa, hata kama wewe kwa macho huoni vile vitone vya mate vidogo, ni vidogo sana, ni micro vidogo sana, lakini vipo. Nikikohoa mara moja kuna vitone zaidi ya 10,000 vinatoka.
Vinatoka.
Nikikohoa mara mbili 20, inakuwa 20,000, mara tatu. Kwa hiyo kwa mfano nimekohoa bila kuficha kwa kiwiko changu au kitambaa au tishu safi, maana yake ni kwamba eneo ambalo nimesimama, kama nimekohoa mara 4, nitakuwa nimeacha drops nyingi sana hizo matone hewani.
Kujikinga.
Hasa kuna matone yanabaki hewani na kuna matone yale makubwa yanashuka chini. Sasa nakuja kwenye swali lake, yale yanayobaki hewani ndio yale ambayo yametufanya tuanze kuvaa barakoa hata kama huumwi. Mwanzoni tuliambiwa kwamba barakoa anavaa mtu ambaye anafanya nini?
Anahudumia mgonjwa.
Anahudumia mgonjwa au tayari mwenye nini? Mwenye Maambukizi. Ili akikohoa yale matone matone yasije akaangukia mezani, mimi nikaja nikashika, au sehemu yote mimi nikaja nikashika. Lakini sasa baada ya kuja kuonekana kwamba corona ni airborne, anakaa akikohoa anabaki kwenye hewa kwa masaa kadhaa, tukaambiwa kila mtu hata mwenye afya njema avae nini?
Barakoa.
Barakoa. Ndio hiyo.
Lakini na hii tafsiri ya social distance
Sasa nakuja hapo. Sasa mimi nikikohoa naacha hewani. Inakaa zaidi ya masaa 4 mpaka 6 nafikiri hewani. Lakini yani hilo eneo hilo, especially kwenye maeneo ambayo yamefungwa kama ndani, ofisini, hiyo ni hatari sana.
Kukuzunguka tu wewe au inasambaa.
Ukiwa nje, wenzetu wa Marekani wamefanya tafiti za haraka wakaona kwamba yule kirusi nje kwenye jua hawezi kukaa zaidi ya dakika 2. Angalau hiyo ilikuwa ni jambo jema sana kwetu, especially kwa nchi zetu ambazo hatujafanya lockdown, watu wanaendelea kule nje angalau. Kwa hiyo lakini dakika ngapi? 2 anakuwa ile mionzi ya jua inamuua.
Amekufa.
Lakini ukikohoa ukiwa kwenye chumba au kwenye corridor, maana yake watabaki pale. Kwa hiyo mimi nikipita sijavaa barakoa sinapumua na wavuta. Hiyo ndio maana tunavaa barakoa, nakaa hewani. Sasa kwa yale matemate nikikohoa kwa mfano wakabaki hapa, unaona kwenye kiti hiki au mezani hapo. Kwenye meza ya ubao au formica hapo virusi vinaweza vikakaa masaa 24.
Okay.
Kama mtu wa usafi ajaje akatumia sanitizer au kitu chochote cha detergent kuua wale nani.
Akafuta.
Mimi nikija nikaweka karatasi zangu baadaye nikazishuka baadaye nikashika macho tayari.
Umepata virusi.
Umeona? Alafu maji maji yatakauka lakini kirusi kitakuwepo. Alafu kwenye vyuma, viti vya vyuma au kitu chochote cha chuma na plastiki, wale wenye madumu ya maji ya plastiki wachunge sana. Kwenye surface, kwenye uso wa plastiki pale, nikikohoa au nikipiga chafya yale matone yakikaa pale, kirusi kama kilikuwepo kinakaa masaa si chini ya masaa 48 kizima, kama sijasafisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kweli matone ya mdomoni ya mate, pua nikipiga chafya
Yanaweza kusababisha maambukizi makubwa sana.
kama nimeathirika. Yes.
Sasa bado hapo hapo mimi nataka kujua, tumeambiwa tupeane, tusisogeleane, tupeane mita 1, ikibidi hata mita 2.
Ndio.
Kwa mfano mimi na wewe tumepeana mita 2 umbali ambao tena na zaidi.
Mita 2. Tena na zaidi.
Na sasa mimi nikipiga chafya kama sijanani vile, kama nina maambukizi, vile virusi vinasambaa kote au vinabaki katika eneo ambalo niko tu mimi?
Ukipiga chafya mathalani hujafunika,
Sijafunika mdomo.
Lakini hata kama ukifunika, kwa sababu unajua chafya pia kuna ile mshtuko ule. Kuna vingine vitatoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vinaweza vikanifikia mimi.
Kwa vinatembea.
Kwa hiyo angalau kwa mita 2 kuna uwezekano mkubwa sana vikaishia katikati. Labda ufanye kwa makusudi chwa ile ya watoto wa mjini wa mtaani wala huni. Lakini pia kukaa hii social distance au physical distance hii, ninapoongea mimi kuna matone yanatoka.
Yeah.
Sasa kwa kuongea hivi kimbali vinaishia hapa. Lakini ukikaa hapa kuna vitone vyangu nikiwa nazungumza vinalukaluka.
Vinarukaruka.
Kwa hiyo ili wewe uwe salama, ukiwa kama huko havifiki kwako. Ukiwa mita 1, mita 2, kabisa havifiki. Kwa hiyo vinaishia hapa. Yes. Kwa hiyo ile physical distancing imewekwa pia sio kwa kuangalia mtu kukohoa, hapana. Kukohoa actually mita 1 inafika.
Oh.
Lakini kwa watu ambao unaweza kawa unadhani mimi sina au wewe huna, kumbe hatuna dalili. Kwa hiyo nikiwa naongea hii vidrop vidogo vidogo, vitone vidogo vidogo, ukikaa kama hapa Sofia hapa vinakupata.
Oh.
Yes. Kwa hiyo ndio maana barakoa especially kwenye maeneo ya mikusanyiko, au kama tungekuwa watano hapa, kwa vyovyote tungekuwa tumevaa wote barakoa.
Asante sana. Barakoa.
Yes.
Oh, asante sana. Kwa wewe mtazamaji na wengine wote ambao mlikuwa na dukuduku kuhusiana na kirusi cha corona kinakaa kwenye majimaji au kinakaa chini au kinakaa wapi na kinakaa hewani kwa muda gani, hapana shaka umepata majibu sahihi kabisa kutoka kwa daktari hapa. Na tuingie kwenye swali la mwisho hili kutoka kwa Verediana Rubeni. Anasema kwamba amejifukiza mara kadhaa. Kama unakumbuka tumekuwa tukishauriwa kwamba twende kwenye tiba zetu za asili tujifukize kwa sababu inasaidia. Utakuja utueleze vizuri hapa. Sasa anasema amejifukiza mara kadhaa, lakini baada ya hapo kuhisi kichwa kinamuuma sana. Sasa hajui ni namna gani atumie njia sahihi za kujifukiza. Kwa sasa wewe labda umueleze Verediana na watu wengine wenye mashaka juu ya namna gani wajifukize ili waweze kupata majibu sahihi.
Yeah, Verediana kwanza pole, pole sana, pole sana kwa mkasa. Kujifukiza.
Imekuwa na story nyingi sana, na sisi NIMR tumeshiriki kwenye kamati ya maalum ya wizara ambayo inatoa elimu kwa umma juu ya mambo kadhaa ikiwemo kujifukiza. Kwanza kabisa Veridiana hajasema wakati anajifukiza aliweka miti gani. Hilo kwanza hatujui.
Yeah, kwa sababu kuna formula yake.
Hiyo hatujui yeye aliweka miti gani, hilo hatujui. Na hilo la kwanza. Lakini la pili hatujui wakati anajifukiza alikuwa anajifukiza namna gani. Maana kuna watu wengine unaweza kushangaa ameweka sufuria lake, ameweka majani ya miti yake anayejua liko kwenye mkaa, akapiga hapo hapo.
Wakati inaanza kutokota naye akajifukia.
Kumbe kuna carbon monoxide kutoka kwenye gesi, kwenye mkaa inamuumiza taratibu. Naamini hakufanya hivyo, lakini ili alisema tu ili watu wasifanye hivyo. Lakini pia hatujui alikaa kwenye hiyo nyungu yake kwa muda gani. Umeelewa? Sasa na kwenye mchanganyiko aliweka hiyo miti ilikuwa mingapi? Kwa hiyo labda kumsaidia Veridiana ni kwamba kwanza kabisa kiasi cha hiyo miti aliyoweka kwenye nyungu yake ilikuwa hatujui ilikuwa kiasi gani. Lakini pia hiyo miti ilikuwa ni miti gani? Je, inaweza kama miwili ni salama au mitatu ni salama, ila akaongeza moja akawa na shida. Sitaki kumtisha, lakini anazungumzia tu hilo jambo kwamba tuangalie, tuzingatie aina ya miti ambayo inazungumzwa na wataalamu.
Ipi ni sahihi na salama?
Sasa wataalamu watazungumza, lakini mimi naweza ambayo nimeshiriki katika kwenye mazungumzo, kuandaa kwenye document. Kwa mfano kuna mkaratusi tumesikia sehemu nyingine. Hii kivumbasi huko pwani wanaita kivumbasi, Uhayani inaitwa kashwagala, hiyo mchaichai hiyo, kuna majani ya mpera. Haya ni vitu ambavyo viko salama sana. Majani ya mpera, sijui mpera ni salama. Mimi ni muumini sana wa kuamini vitu ambavyo kwanza vinatokana na chakula. Kwa mfano majani ya mlimao, mimi siwezi kuogopa kwa sababu yanatoa matunda ambayo malimao sasa tunakula mpaka maganda kwa sababu kutafuta vitamini C tujikinge na corona.
Hayana sumu. Hadi mbegu wengine wanakula.
Mpaka mbegu wengine wanakula, umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa kuangalia chemistry ya dawa mimi niko comfortable. Yaani nakuwa napenda sana mtu hata kama akijifukiza ajizuie sana, atumie sana miti ambayo ni chakula kama mchaichai safi, au majani ya mlimao safi, majani ya mpera, twende kazi.
Majani ya mkaratusi.
Mkaratusi sio chakula lakini ni salama, inajulikana. Kwa hiyo lakini kama akitoka nje ya listi ya miti hiyo ambayo ni common inazungumzwa kila mahali, hapo inabidi afanye utafiti wa kutosha kujiridhisha kama hiyo miti ni salama. Ndio. Yes.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo aangalie, inawezekana pia anajifukiza kwa muda mrefu, asizidi dakika 10 kwa mtu mzima. Aangalie. Lakini kitu kingine, kama kujifukiza kunamletea shida, mimi namshauri apunguze. Inawezekana anafanya mara nyingi kwa siku. Pengine yeye kwa mwili wake hutaki kujifunika kwenye nyungu mara 3 kwa siku. Afanye mara moja. Lakini kama hana dalili, mimi sioni haja ya kwa nini ajifukize. Ila kama anataka kujifukiza kwa sababu anaogopa labda inaweza ikamsaidia, basi asizidishe, mara moja inatosha. Na lakini kwa miti ambayo ni salama.
Kujifukiza kunaweza kuwa unatengeneza kinga.
Hapana.
Hautengenezi kinga.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo inashauriwa ajifukize mtu ambaye anahisi ana dalili.
Angalia ana dalili ndio. Kujifukiza hapana.
Basi nakushukuru sana daktari kwa muda wako.
Ndio.
Natumaini tutaendelea kuwa wote katika vipindi vinavyofuata.
Asante sana.
Na wewe mtazamaji, naamini kabisa umepata mengi kutoka katika kipindi hiki maalumu cha Nini Corona.
Asante sana.
Mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi chetu kwa leo. Mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama alikuwepo Jonathan Livingstone. Kwa heri mpaka wakati ujao.
Asante.